Siku moja tu baada ya madai ya kuzuiliwa kwa Gavana Hassan Joho katika kituo cha polisi mjini Mombasa kugonga vichwa vya habari, mratibu wa Pwani Nelson Marwa amejitokeza kuelezea yaliyojiri na kukana madai hayo.
So they thought this leader is coming to launch a honest complaint. Akija huko anakaa na suspect, mumeona kwa social media, anaanza kusema hatoki mpaka atoke na huyu suspect.
Chanzo cha vuta ni kuvute hii kikiwa kukamatwa hapo jana kwa mfanyi biashara Arub Ibrahim ambaye anadaiwa kuwa na uhusiano wa karibu na Gavana Joho. Marwa anasema kuwa bunduki 4 zilipatikana nyumbani kwa mshukiwa huyo wakati wa operesheni ya hapo jana.
Na mtu mmoja hana cheo, ako na bunduki zaidi ya tatu. Za kazi gani? And you want to protect this kind of suspect.
Marwa amedokeza kwamba Ibrahim ambaye anasalia kuwa mshukiwa yuko mikononi mwa serikali na hakuna yeyote atakayezuia uchunguzi dhidi yake.
Na asifikiri is above the law kwamba hawezi shikwa. Hebu mwambie aende kurandaranda kwa police station nyingine leo. Go and tell him kama he thinks he's above the law. Just go and tell him aende kuvamia police station. They will deal with him perpendicularly. Don't care.
Wakati huo huo, baadhi ya viongozi wa upinzani wamemtia shime Joho na kusema wako tayari kumtetea iwapo mawimbi na matukio ya kisiasa yatamyumbisha.
Na mimi naamini maisha yangu iko kwa mikono ya Mwenyezi Mungu. Riziki yangu iko mikononi kwa nani? Hakuna mtu atanitisha, my friend, sitishiki.
Wakikushika, mimi ni senior lawyer. I will lead this time the defense team ya kusema gavana huyu.
Mimi na Mheshimiwa Joho, kwa sababu ya misimamo yetu tumehangaishwa sana.
Haya yanajiri huku polisi eneo la Pwani wakithibitisha kukamatwa kwa washukiwa wengine wawili waliopatikana na dawa za kulevya zikiwemo bangi na kokeni. Mshukiwa wa tatu angali anatafutwa na polisi. Patrick Igunza, Nipashe Wikendi.